Moyo, Nairobi.
Kwingineko, tume ya kuajiri walimu nchini TSC imetangaza kwamba itahitaji jumla ya shilingi bilioni 73.8 ili kuajiri walimu elfu ama 111,870 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Akitoa tangazo hilo kwenye hafla ya kuzindua mkakati wa tume ya TSC, yani Strategic Plan ya mwaka 2023 hadi 2027, afisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia alitangaza kwamba ili kuafikia malengo kwenye mkakati mpango huo, tume hiyo itahitaji jumla ya shilingi bilioni 135. Hata hivyo, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi aliitaka tume ya TSC kushirikiana kwa karibu na washikadau kwa manufaa ya mshikamano na ufanisi katika sekta ya elimu. Mwanahabari Shadrack Miti anaarifu zaidi.
Kauli mbiu ya mkakati mpango wa tume ya TSC katika miaka 5 ijayo, yani Strategic Plan 2023-2027, ni mwalimu aliyetiwa motisha, mwadilifu na mwenye hitimu za kimataifa. Na wote walioshiriki uzinduzi wa mkakati mpango huo walishabikia kauli hiyo.
The main strategic focus areas in the new plan are a testament to the direction we are taking. Each strategic plan pillar has clearly spelled our strategies whose full implementation will facilitate the transformation of lives in Kenya.
It resonates with us as a Private Schools Association that our schools and our directors need to come up with teachers who are highly motivated, teachers who are highly competent, and also acceptable for the sake, globally acceptable for the sake of having quality education for our learners in the country and also across board.
Kwa jumla, tume ya TSC inahitaji shilingi bilioni 73.8 ili kuajiri walimu 111,870 katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
That number is very conservative in my view. I'm sure with the time the numbers may be even larger. Remember, we have a new level there, JSS, that will require a complete big team of teachers to manage that sector. And then, of course, the normal secondary, the senior secondary school.
Kwenye hotuba yake, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi aliitaka tume ya kuajiri walimu kushirikiana kwa karibu na washikadau wengine ili kufanikisha ajenda yake. Naye ofisa mkuu mtendaji wa chama cha shule za binafsi Rose Eteye akishauri serikali kutoharakisha mpango wa kuwatuma walimu wa humu nchini kwa mataifa ya nje hadi pale pengo la upungufu wa walimu litakapozibwa.
Surely, disrupting the education of innocents when you could talk through an issue cannot be the reason for your existence. In other words, between education stakeholders, there should never be a moment
Currently, according to the report that has been given by the TSC, we realize that the country has a deficit of almost 111,000 teachers. So it will be a bit risky for us to release teachers in the near future without employing enough for our own learners internally.
when we refuse to talk with each other.
Shadrack Miti, KTN News.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tarejea baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.